Leo nimekumbana na kesi kwa jirani ambayo imenishinda mimi kuamua. Ndio sababu hii kesi nimeleta hapa kwa mtandao, mwenye ako na jibu ya hii kesi aniambie. Mimi kufika kwangu nikapata jirani akaniambia mke wake yeye alioa mwanamke mwenye ako na mtoto na babake mtoto amekuja kumwona mtoto wake. Na sasa mahali penye huyo bwana ametoka ni mahali porini, mahali ambayo gari inaendanga tu asubuhi, ikienda asubuhi, ikirudi haiendi tena mpaka kesho asubuhi. Sasa huyo mama akaomba bwanake, huyo babake mtoto alale aende kesho asubuhi, na huyu bwana, huyu jirani anafanya kazi usiku. Na je, kama ingekuwa ni wewe, unaruhusu babake mtoto alale aende kesho asubuhi, ama utaandamana na babake mtoto nyinyi wote mwende mkeshe kazini, ama utamfukuza? Hebu uniambie itafanyaje? Huyu babake mtoto ni mgeni, amekuja kuona mtoto wake na lazima alale, kwa sababu jinsi ya yeye kurudi kwao ni mpaka kesho, kwa sababu hakuna gari ya kwenda asubuhi. Nini? Gari ikitoka asubuhi hakuna gari ingine. Na je, kama ni wewe ungefanyaje? Unaruhusu hao watu wawili walale? Kama walizaa mtoto, kwa mawazo yako, si utafikiria pengine huyu bwana amekuja kutafuta mtoto mwingine kwa mke wako? Sasa hebu unipatie hapo hivyo kwa comment, uniambie kama ni wewe ndio huyu jirani ambaye umeoa mwanamke na mtoto na babake mtoto amekuja kumtembelea na hana means ya kurudi mpaka kesho ndio gari ipatikane, wewe ungeamua kivipi? Hebu nirushie hapo hivyo kwa comment.